Yes bwana, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupitia Zamaradi TV. Hii ni Mpya za Town kupitia 413. Naitwa Ben Talented, mkali wa hizi kazi, Golden Boy Mchizi wa Ghetto, ambaye tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuchambua matukio mbalimbali ambayo yameweza kujiri. Lakini miongoni mwa tukio kubwa sana ambapo mpaka hivi sasa linazidi kushika kasi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana namna ambavyo afya ya Mkubwa Fela. Kulitokea na sitofahamu nyingi sana katikati hapa. Mke wake ambaye anaitwa Sweet Fella, ambaye huyu ni mama watoto wa Mkubwa Fela, alitoka hadharani na kusema kwamba namna afya ya mume wake inavyozidi kuimarika, lakini akawataja baadhi ya wasanii ambao mpaka hivi sasa wanaendelea kutoa huduma. Mbosso miongoni mwa msanii ambaye ametajwa kama msanii anaendelea kutoa huduma. Diamond Platnumz alihusika kwenye matibabu kule India. Sasa baada ya hayo yote kutokea, sitofahamu ikaanzia hapo sasa na kuendelea. Watu mbalimbali wakaanza kutoa ya moyoni, wakaanza kuanza kujadili hili swala, na serikali ikaingilia kati kwamba itaanza kumhudumia Mkubwa Fela. Sasa issue iko hapa, Diamond. Sasa naanza kuamini kwamba kuwa star Tanzania sio kitu rahisi kama ambavyo watu wengi sana wanadhani. Ukishakuwa star Tanzania, nadhani ni duniani kote, lakini kwa Tanzania ni tofauti. Yani ukiwa star, yani wewe ukubali matusi, ukubali lawama, ukubali kila kitu ambacho watu watatamani au kukuongelea, basi unabidi uweze kukikubali. Msaada ambao umeutoa Diamond kwa Mkubwa Fela kwenda India leo hii umesahaulika na Mbosso kutoa msaada wa kila siku katika familia ya Fela. Hivyo ndivyo raia wengi sana katika mitandao ya kijamii wanaanza kudiscuss au wamediscuss kuhusu issue hii. Diamond hivi sasa anaanza kusemwa sana. Nimeona clip moja ya mtoto wa kwanza wa Mkubwa Fela anamlaumu sana Diamond kwamba apokee simu, amesahau kwamba baba yake Mkubwa Fela yeye ndio amemsaidia mpaka hapo alipoweza kufika. Lakini mimi nadhani Diamond kabla hajakutana na Mkubwa Fela kuna watu nyuma wengi sana walimshika mkono mpaka akafika hapa ambapo akaweza kukutana na Mkubwa Fela. Kwa hiyo kwa ile clip ambayo nimeiona inasadikika kama ni mtoto wake wa kwanza wa Mkubwa Fela, na kwa kile kitu ambacho alichokizungumza kwamba atapata sulaana, anachokifanya Diamond apendezi, amesahau kwamba Diamond kwa mujibu wake yeye mwenyewe mke wake Fela, Sweet Fella, alithibitisha kwamba Diamond amehusika kumpeleka Mkubwa Fela India, na tunafahamu gharama za matibabu ya India kwenda tu kutoka Tanzania mpaka India. Tunaonaga watu wanachangiwa kabisa, tunaingia mfukoni wa Tanzania tunachanga kiasi cha fedha kwa ajili ya kuwachangia watu waweze kwenda India kwa ajili ya matibabu. Lakini Diamond pamoja na watu wake wa karibu wamelibeba hilo kiujumla bila sitofahamu chochote. Yani sisi hatukujua hali ya Mkubwa Fela ilifikia hatua mpaka watu wakapelekana India. Unafahamu kwenye hilo. Sasa inakuja hivi sasa kama vile Diamond kutopokea simu, tayari kuna namna ambavyo amesahau kutoa huduma. Sifahamu kitu gani ambacho Diamond kinampelekea kutoweza kupokea simu, sitofahamu, hiyo ipo kwa watu wengi sana. Lakini tunafahamu kisha kwa star kuna mambo mengi sana yanajitokeza. Lakini kuna hii issue pia ya Dudu Baya pia ambayo amejitokeza kwa siku hivi karibuni. Kuna online moja pia imefanya interview na Dudu Baya. Mimi nafikiri haikuwa wakati sahihi kabisa kwa ile online kuweza kumuhoji Dudu Baya au kufanya mahojiano kwenye kipindi hiki ambacho Mkubwa Fela hayuko sawa. Dudu Baya ameongea vitu vingi sana, pengine hata sisi hatukuvifahamu, aidha ina ukweli ndani yake au havina ukweli ndani yake. Sisi hatutaki kufahamu, lakini tupo katika hatua ambayo ya kumwombea Mkubwa Fela, kutoa huduma kwa Mkubwa Fela aweze kurejea katika hali yake ya kawaida na kuendelea. Binadamu tunakosea, kila mtu amekosea, kila mtu amemkosea. Hata mimi hapa ambavyo unanitazama nishawahi kukosea watu wengi sana. Tunafahamu tumeumbwa kusameheana, ndio desturi yao, ndio binadamu tulivyo. Dudu Baya ameongea vitu vingi sana ambavyo vinamhusu Mkubwa Fela, pengine mimi na wewe tulikuwa tuvifahamu. Dudu Baya ni msanii, huenda nikaungana naye kwa upande wake, kwa sababu sanaa ya Tanzania tunaifahamu. Kuna vitu vingi sana vimejificha ndani ya sanaa ya Tanzania. Kazungumzwa ya Motobendi, imezungumzwa yule bibi Bibi Cheka, I think Bibi Cheka ambaye alikuwa TMK pale mpaka kifo chake. Kuna vitu vingi sana vimezungumzwa kuhusu alivyofanya Mkubwa Fella, lakini ana mazuri yake pia. Tusingefahamu Mkubwa na wanaye, tusingewafahamu ya Moto Bendi, lakini hii yote ni mikono ya Mkubwa Fella. Kuna mahala ambapo wamefikisha hii game pale ambapo panastahili kabisa, na leo hii tunaweza kuwajua baadhi ya wasanii ambao pengine walikuwa naimba, lakini baada ya kukutana na Mkubwa Fella wakaweza kufika hapa. Kwa hiyo rai yangu kwamba kwa ile online iliyofanya mahojiano na Dudu Baya, yale yote yakaongelewa juu saa ya Mkubwa Fella kwenye kipindi hiki ambacho anahitaji zaidi huruma ya Watanzania, anahitaji zaidi afya yake iweze kuimarika, na anahitaji zaidi maombi kwetu sisi Watanzania na wadau wa sanaa. Mimi sijafurahishwa nacho. Pengine ungetoka hadharani kabisa na kuanza kuomba msamaha kwenye hiki ambacho amekifanya. Deformation hii tunaiita kwa sababu wanao mamlaka familia kuweza kushtaki au kuzungumza kwamba bwana, tumefanyia deformation kwenye hili swala, lakini hatutaki kufika huko. Tunasema content, lakini iangalie utu wa mtu pia, ubinadamu tuweke mbele. Yaani unapofurahia wewe umepata viewers wengi, unapofurahia wewe umepata content kubwa, watu wanaifuatilia, lakini vipi yule ambaye muhusika familia yake anajisikiaje? Kwako ni biashara imeenda vizuri, of course. Vipi kwa yule ambaye ndio mwenye familia? Vipi kuhusu ambaye anaonaje mitandaoni kwamba baba yake anasema kwenye haya, japo hatujajua kama yana ukweli ndani yake au hayana ukweli ndani yake, lakini haya yote kuna muda bidi binadamu uchukue nafasi. Kwa hiyo tunapofanya interview kwa online, tunapofanya interview pia hata sisi masosi tujaribu kuweza kuhifadhi pia ya binadamu wenzetu. Kuna mengine yanatakiwa kuweza kusemwa, kuna mengine pia yanatakiwa kuweza pembeni kabisa, off camera. Hizi kamera hizi zitusifanye, yani zisifanye kwamba tupoteze utu wetu kabisa. Hapana bwana, kuna namna ambavyo inabidi tuweze kulinda utu wetu. So mimi binafsi sijapenda kwenye hiki ambacho alichokifanya Dudu Baya, kutoa vitu vya Mkubwa Fella au kuongea maneno wakati sio muda sahihi kabisa kwenye hiki ambacho kinachoendelea hivi sasa kwa Mkubwa Fella. Tumheshimu Mkubwa Fella, kuna mengi amefanya kwenye hii sanaa, kuna mengi ambayo pengine watu wengi sana wamesaidiwa kwenye hii sanaa kupitia Mkubwa Fella. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hata tukiwa tunazungumza kwenye kinywa chetu, basi tubakishe ya kesho yetu pia, kwa sababu hatufahamu nini ambacho kitatokea baada ya siku kadhaa, baada ya miezi kadhaa, kwa sababu sisi ni binadamu bwana. Kwa hiyo mimi binafsi kwa siku ya leo sijafurahishwa na kilichofanywa na Dudu Baya, hasa kuongea vitu vingi sana vinavyomuhusu Mkubwa Fella kwa wakati ambao Mkubwa Fella anahitaji msaada kwa Watanzania, no matter what, anahitaji msaada kwa Watanzania. Mimi yangu ni hayo leo kupitia Mpya za Town, nikasema hapana, siwezi kuacha hivi hivi bwana. Mimi ni nani bwana niache hivi hivi wakati tuna sehemu ya kuweza kuzungumza na kunyoosha pale ambapo panastahili kuweza kukaa vizuri kabisa. So leo kupitia Mpya za Town imekaa hivyo uchambuzi wetu kwamba sijafurahishwa kwenye hiki ambacho kinachofanywa na Dudu Baya, sijafurahishwa na contents ambazo online media wanazitengeneza kupitia ugonjwa au kuumwa kwa Mkubwa Fella. Mimi naitwa Ben Talented, Chizo wa Ghetto Golden Boy. Tumemaliza hivyo leo kwenye Mpya za Town. Nyuma ya kamera amesimama Ramadhan Toz ambaye anahakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri kabisa. 413 Zamaradi TV. I'm signing out until next time. Bye bye.